Hatujauona. Kwa nini? Tumeumia, hapa ni kwao. Hata wewe marehemu mwenyewe uko alipolala sidhani kama amependa. Hajapenda kabisa. Msiba ilibidi urudi nyumbani. Sisi kama wananchi, sisi kama majirani, sisi kama ndio kila kitu, sisi kama mashabiki hatujapenda. Mtu amekuwa kama mgeni. Shika kwanza. Mtu amekuwa kama mgeni. Katoka huko South, sijui watu hajulikani, kakulia huko kaja hapa kwa ajili ya kuzikwa. Mtu kama ana mji, mtu mji anao. Kwa nini? Kwa nini jamani? Hatujapenda, hatujapenda. Familia ujumbe wafikie, hatujapenda. Tuko tunataka tumuone Dida. Mimi mpaka sasa hivi narudi nyumbani siamini kama Dida amekufa. Najua Dida yupo. Habari ndio hiyo. Kwa sababu gani sijaona jeneza lake?
Sasa unaamini vipi wakati wametangaza kwamba amefariki?
Wametangaza, mbona hatujaona? Mbona hatujaona? Tungeona hata jeneza tungeamini kama mtu kafa.
Mazishi yanafanyika muda mchache hivi sasa kutoka Kisutu, makaburi ya Kisutu.
Kisutu sasa si wanawake haturuhusiwi kwenda. Tungekuwa tunaruhusiwa tungeenda, tungesema tukahakikishe mtu kafa. Haya wanawake haturuhusiwi, inakuwaje?
Kwa hiyo ulitaka mwili uje hapa nyumbani?
Uje hapa nyumbani wamtendee haki, afu ni pia ni sheria. Kwa nini mwili uishie huko juu juu? Kwa nini mwili uishie juu juu kwa kunguru kwa angani angani? Kwani yeye kwa kunguru? Yeye si binadamu na ana mji wake, ana nyumbani kwake. Mbona nyumbani nani mama yake alivyofariki msiba alileta nyumbani? Kwa nini yeye usimlete nyumbani? Hatujapenda. Hatujapenda.
Haujaridhishwa?
Sijaridhishwa.
Familia yake unawaambiaje?
Yaani familia tunawaambia familia ya Dida hatujapenda, hatujapenda.
Familia yake.
Na isijirudie tena kwa mtu mwingine yoyote hata kama itatokea amefariki.
Wewe kama shoga yake.
Mimi shoga yake, mimi ni kama mama yangu mdogo, sijui mkubwa, sielewi, shovurugwa.
Utamkumbuka na nini sasa? Utamkumbuka kama nini?
Nitamkumbuka kwa vitu vingi sana. Vitu vingi, tasnia, habari, sijui unaelewa? Alikuwa na vibe, sijui unaelewa? Nyie Dida alikuwa na vibe. Uwezo ukasikiliza redio nyingine. Mimi ikifika kipindi chake tu nawasha redio. Hata kama niko kazini, namwambia bosi tulia kwanza pembeni, namsikiliza Dida. Hakuna atakayeweza kuziba pengo la Dida. Niwaamini, yani niamini mimi.
Dida Mashamshamu au Dida
Dida Mashamsham popote Times FM nilikuwa namfuatilia kuanzia ipo Times FM mpaka Chikanda Clouds mpaka Wasafi. Mimi shabiki wake kindaki ndaki, afu jirani yake vile vile. Sijui unaelewa. Jamani mimi nimeumia.
sikia. Chomoa shuti kamera nje.
Jamani asanteni studio.
Pole pole.